Hii inaitwa Kenya. Mi hata niulizwe nataka kuishi Kenya ama kwenda mahali pengine, nitasema tu wacha nibaki Kenya. 'Cause yani Kenya, Wakenya wamejawa na drama. Wakenya wamejawa na vituko. Wakenya like, welcome to Kenya whereby ukikaa hivi usikie like umechoka na kutafuta pesa, utapitia tu njia mkato mkato, 'cause unajua Wakenya ni watu wenye roho poa, Wakenya ni watu wa kutoa, wakisikia mtu ako na shida watamwagika pale. We, breaking news. Breaking news. Kuna this pastor anaitwa Pastor Jimmy. Oh, si this pastor si mara ya kwanza kumsikia. Like few months ago alijitokezeanga hii time ma challenges zilikuwa zimeshika sana hizi za kuhug mti nini nini. Alikujanga pale ilikuwa kuhug mti for how many hours? Ilikuwa 70 what? Masaa masaa hapo hapo. Na alikuwa anataka apite Truphena, yani am challenge, but haku make it. Kwa hiyo masaa alifaint akapelekwa hospitali. But guess what? Guess what, watu wangu? Amekuja tena na challenge ingine. Na hii mtaniambia ni uchawi ama ni nini? Hizi ni rituals hizi tunasema hizi. 'Cause tell me why kitu kama hiyo mtu ataenda afanye. So this pastor amekuja na challenge ingine ya kulala kwa sanduku. Muna si sanduku ya nguo, si zile sanduku tunaendanga tulikuwa tunasoma nazo high school za mabati ama zile za mbao mnazijua. Hii ni coffin yenye maiti hulala ndani. Ndio ninawaambia Kenya kuna vituko. Nyinyi tutafanyiwa uchawi tukidhani ati ni challenge. Mtu akitoka na huko afikirie kufanya kitu aiweke tu challenge ya ku create sijui awareness. So anasema ana create awareness ya yani it's creating cancer awareness, sijui what what what, vitu kama hizo, and then anaekea watu pale paybill, watu wachange nini nini. But let me tell you, the Kikuyu community wako on fire, wamewaka, wamesema jamaa alale, akitaka kulala hata 200 hours, akishamaliza kulala aende tu afanye kazi, atafute pesa kama wanaume wengine. Na ni kweli. Hey, Kikuyu community wamejama, si wanaume si wanawake. Hii si ile mnasemanga oh, sijui hapa boy child ana support, sijui na girl child. Hapa kila mtu ako against. Yaani kila mtu tu amemwambia mwanaume, ukitaka ulale hata zile masaa unataka, we maliza kulala yako, then nenda jitume, tafuta kazi. Hakuna mtu anachanga ng'oo. And guys, ni kumoto. So wacha tuingie hapa sasa, ile kitu ya ile the main point kwa hapa, how unawezaje kwenda kulala kwa jeneza? Unajua vitu kama hizi tunajua tu jeneza vizuri sana. Hiyo mtu huingia pale akiwa ajisikii kabisa, akiwa yuko hai, akiwa yuko kwa hii dunia. Mtu ataendaje kuingia kwa kaburi? Unajua ni kama kuita kifo. Like hizo ndo hivyo ndo kuko ukienda kulala, ukienda kulala. Na mimi hata nikisikia mtu akisema ni rituals, mimi nitamsupport, mimi nitamuunga mkono. Ni uchawi bwana, hizo ni nini tena? Kuingia kwa sanduku, kuingia kwa ni the same na uende ukawekwa kwa kaburi, inaenda kuzikwa mtu. What is that? In the name of creating awareness sijui for cancer. Guys, ni sisi wenyewe tunajitafutianga tu mashida jamani. Ni sisi tunajitafutianga tu mashida. Ni the same tu na uchukue kamba uende uanze kujianika kwa mti. Hiyo kamba siku moja itakukujia. Hiyo ni kama kuita kifo. That's why unasikianga mtu wa kuchukua kamba ama mtu wa kushinda akitajataja kifo sana, baadaye hukujanga na anakufa. Kama alikuwa mtu wa akikasirika ama akifanyiwa kitu anakimbia na kamba ama anakimbia na kisu akisema atajiua, at long last Hiyo ndio kitu inakujanga kummaliza. So huyu mwenye anaingia kwa sanduku, ni awareness gani ana create akiwa kwa sanduku? For how many hours? 8 hours akiwa amelala pale. Alafu sisi wa Kenya na akili zetu timamu, like tutakuwa pale tunatuma so 50 20. Eri sasa ya Trufena sasa. Ai, eri ya Trufena kidogo ina make sense, lakini sasa hii ya kuingia kwa sanduku, ai, we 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 we. Sitaki kuongea vibaya kuhusu mapastors, but we umejionea, umeona aje we guys, umeona aje? Kwanza the feedback yenye watu wanarudisha haijafurahisha. Though hata Pastor Jimmy akijua, akitaka ama akijua, heri tu atoke tu kwa hiyo sanduku kabla hata hizo masaa zijaisha. Kwa sasa kila mtu anamtusi, kila mtu anamwambia amalize kulala alafu aende akafanye kazi, aende ajitume kama wanaume wengine, aje kukuwa lazy. Hizo ni signs za mtu lazy, a lazy man mwenye hataki kufanya kazi, mwenye anategemea, ana depend on pesa za Wakenya wenye wanaenda kuchomeka na jua kule. But mi najuanga kitu moja, Wakenya sijui tulibarikiwa na roho aina gani. Hata ukiona vizuri, hata ukiona unaona tu vizuri mtu anakukona huyu kwa macho yako, but tunajiforce pale kutoa in the name of ni pastor, Mungu atanibariki. Ah ah, wacha pesa yangu ikae hapo nipeleke church, wacha pesa yangu ikae hapo niende nikapee wale watu ambao wamekaa kwa wheelchair, mtu hawezi jifanyia kazi. Wacha nipe hao watu wenye naona kabisa kabisa wako disabled, like they can't walk, hawezi enda kufanya kibarua. Kuliko vitu kama hizi. Najua mtanitusi. Hey, I'm ready mnitusi, but ile kitu ninasema ni ukweli. Ile kitu iko. Yeah. We. Hii nayo sijaiona hivyo. Hii nayo watu wamekataa hii maneno. Sasa unapiga hesabu wewe kama mimi mwenyewe hata sitakangi kupita karibu na hizo maduka za kuuza hizi ma coffins. Like mimi nikionanga hiyo kitu tu nasikianga tu like my whole body tu imechange. What about kuingia pale? Nikipumua niingie pale. Hey, hapana. Hata ya AI siwezi. Ya AI siwezi jamani. Hey, hi. Well guys, what do you think? What do you think? Jamaa ende ajitume ama asijitume? Ama pia you guys mko ready tu kuchanga? Kwa sababu najua nyinyi wenye roho poa. Wakenya Mungu sijui aliwaumba tu na roho ingine mzuri sana. Roho ya kupeana. Hata kama tu unaona tu ukiibiwa kwa macho yako. Na hii ndio kitu unaonanga hata wakati wa election ukifika tunapotoshwa, tunadanganywa na unga, tunaenda tunapigia kura watu wenye hawatatutambua ile wakati wataingia pale. The same same way ndo tunafanyiwa. Wewe unajituma, mtu anakuja kukuitisha your 10 bob yenye umeshinda ukitafuta. So that is it. Let me know what you think. Share the video, turn on the notification bell for more videos from this channel. Na mwambie Jimmy kitu hapo, Pastor Jimmy kitu pale chini. Is it normal, guys?